Leo katika Uvuvio Halisi.
Mpe Bwana Yesu makofi mengine mengi ya sifa na utukufu. Wangapi wanafurahi kwamba tuko nyumbani mwa Bwana siku ya leo? Jamani, nilitegemea tungeshangilia kabisa. Wangapi wanafurahi tuko nyumbani mwa Bwana siku ya leo? Amen, amen, amen. Ni siku ya tatu ya semina yetu ya siku 5 za utukufu, na tunamshukuru Mungu kwamba amekuwa akitupeleka utukufu mpaka utukufu, amekuwa akitupeleka viwango mpaka viwango, amekuwa akitupeleka imani mpaka imani. Kama unakubaliana pamoja na mimi, hebu nipungie mkono namna hii hewani. Yes, hallelujah. Ninao ujumbe ambao Mungu amenipa siku ya leo kwa ajili ya kukutia moyo mtu fulani. Na Biblia inaongea kwa habari ya mambo mengi sana, lakini nikaja katika kusoma watu wote wakuu, katika kusoma watu wote ambao Biblia imewataja vizuri, katika kusoma watu wote ambao wamefanyika kuwa marafiki wa Mungu, watu wote ambao wamefanyika kuwa watumishi wa Mungu ambao Mungu alijivunia. Kumbuka kuna watumishi wa Mungu, lakini wako watumishi wa Mungu ambao Mungu alijivunia. Na mimi ninatamani kuwa kati ya watumishi wa Mungu ambaye Mungu anajivunia. Na tunaposema watumishi wa Mungu hatumaanishi mtu anayesimama madhabahuni. Tunaposema mtumishi wa Mungu tunamaanisha mtu yoyote ambaye amesimama kwenye eneo ambalo Mungu amemweka. Unaposimama kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka, iwe ni serikalini, iwe ni shuleni, iwe ni chuoni, iwe ni nyumbani, maana yake unafanyika kuwa mtumishi wa Mungu kwenye eneo lile. Sijui kama kuna mtu fulani amenielewa. Na ndio maana napenda tafsiri Mungu anasema kwamba amepata mtu anayeupendeza moyo wake. Na mtu anayeupendeza moyo wake ni nani? Anamtaja Daudi kama mtu ambaye anaupendeza moyo wake. Lakini Daudi hakuwa mhubiri kama ambavyo anahubiri. Daudi alikuwa ni mfalme, mwanasiasa. Daudi alikuwa ni mwanamuziki. Daudi alikuwa ni mwandishi. Daudi alikuwa ni mwanajeshi, mtu wa vita. Lakini Mungu anasema ameupata moyo wa Daudi, umempendeza, kwa sababu Daudi alikuwa mwaminifu kama mtumishi wa Mungu kwenye eneo aliyopo. Kwa hiyo Mungu anakutegemea ukawe mwaminifu kwenye eneo lililopo kama mtumishi wa kwake. Sasa Mungu anatafuta mtu fulani. Ujumbe wa kichwa cha ujumbe wangu leo nasema God is looking for someone loyal. Mungu anatafuta mtu mwaminifu. Mungu anatafuta mtu mwaminifu. Mungu anatafuta mtu mwaminifu. Na nilishasema jana kwamba mimi ni mmoja kati ya wale wahubiri ambao hawawezi kutengeneza vichwa vya habari vizuri, lakini wewe ukikipata cha kwako kizuri, weka hicho hicho. Jamani, amina. Mungu anatafuta mtu fulani mwaminifu. Now, tutasoma kwenye kitabu cha Danieli 3. Danieli 3, tutarudi kwenye Agano la Kale, Danieli 3 kuanzia mstari wa 13. Nitakuwa nikisoma hapo, nitakuwa nikieleza habari ya kitu fulani ambacho natamani kumtia moyo mtu fulani. Danieli sura ya 3 kuanzia mstari wa 13 anaongea pale, anasema basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka, Meshaka na Abednego. Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme. Mstari wa 14, Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaka na Abednego, je, ni kwa makusudi hamtumikii Mungu wangu wala kusujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Mstari wa 15, basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda, sauti ya filimbi, kinubi, zeze, santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyosimamisha, ni vyema basi. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru liwakalo moto. Naye ni nani Mungu huyo atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Natamani upigie mstari eneo hilo. Anasema naye ni nani Mungu huyo atakayewaokoa na mikono yenu ninyi? Mstari wa 16 anasema ndipo Shadraka, Meshaka na Abednego wakajibu wakamwambia, e mfalme Nebukadreza, hakuna haja la kukujibu neno katika hili. Hatuna haja kukujibu neno katika hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa. Unaweza ukapigia mstari pia eneo hilo. Anaweza kutuokoa katika tanuru lile iwakato moto, naye atatuokoa katika mkono wako, e mfalme. Mstari wa 18 wanamalizia anasema kwamba bali kama si hivyo, unaweza ukapigia mstari pia hapo, bali kama si hivyo, bali kama hatatuokoa, e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kusujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Na unataka turuke nisome mistari mingine, alafu tukirudi tuwe tumerudi tunaenda moja kwa moja.
Na Mungu akubariki. Nenda kwenye mstari wa 24, Danieli hiyo hiyo 3, nenda mpaka pale chini mstari wa 24. Mstari wa 24 pale anasema, ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Na wakajibu wakamwambia mfalme, ni kweli mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi nawaona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana madhara, wala sura yake yule wa nne, na sura yake yule wa nne ni kama ni mfano wa mwana wa miungu. Mstari wa 26, kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuri uliokuwa inawaka moto, akanena akisema, enyi Shadraka, Meshak na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, tokeni, njooni huku, mje huku. Ndipo Shadraka na Meshak na Abednego wakatoka katika ule moto. Basi mimi ni mstari wa 29, pia utaruka utaenda hapo mstari wa 29, anasema basi mimi ninaweka amri ya kuwa katika kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Meshak, Shadrach na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii kama sio Mungu wa watu hawa. Kwa kuwa hakuna mtu Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya hiyo pate hapo. Unaweza ukapigia na mstari hapo. Sasa ni vizuri ukanielewa kwenye kitabu hichi ambacho nimesoma, na labda tu nikurudishe nyuma kwenye sura ya kwanza, nikurudishe nyuma kwenye sura ya kwanza kabla sijaanza kwenda kwenye kitabu hichi cha Daniel. Kitabu cha Daniel kinaandikwa kwa lengo la kuanza kuonyesha, mwandishi anaanza kuonyesha kuanzia kwenye sura ya kwanza jinsi ambavyo taifa la Mungu lilichukuliwa na kupelekwa utumwani kwenye mikono ya mfalme aliyekuwa anaitwa Nebukadreza. Walipelekwa Babeli baada ya taifa la Mungu kwenda kinyume na maagizo ya Mungu, wanapelekwa utumwani, wanapelekwa Babeli. Sasa ukisoma pale utaona kuna vitu vingi sana ambavyo anavielezea, na walipotolewa wakapelekwa kule utumwani, utaona walipofika kuanzia tu mstari wa 3, mstari wa 4 kuelekea pale, utaona mfalme kuna kitu ambacho anakiagiza. Sasa Nebukadreza alikuwa ni mfalme mkubwa wa wakati huo, alikuwa ni mtu ambaye ameshinda vita, kwa hiyo ana territory kubwa kwa wakati huo. Kwa hiyo amechukua taifa, na moja kati ya mission ya mfalme, nilikuwa namsoma Nebukadreza leo, inasemekana moja kati ya mission aliyokuwa nayo wakati anapokea ufalme kutoka kwa baba yake, alikuwa ana mission ya kutanua mipaka ya kwake. Kwa hiyo kwenye moja ya kutanua mipaka ya kwake, akaenda akachukua taifa lile la Yuda. Kwa hiyo alipochukua hao wakina Shadrach ambaye anaitwa Danieli, sasa kuna wakati mwingine utamwona Danieli, lakini walipopelekwa kule utumwani wakabadilishiwa majina. Walipobadilishiwa majina ndio unaona kuna watu wanaitwa kina Shadrach, Meshach na Abednego. Sasa utaona walipoenda kule, mfalme akaagiza kwamba kutoka kwenye ile line ya kifalme, kutoka kwenye ile royal family wachukuliwe watu ambao wataenda kumsaidia yeye kuestablish ufalme wake. Jamani, amina. Sasa kuna kitu ambacho naanza kukiona toka sura ya kwanza. Ukianza kusoma tu sura ya kwanza, naanza kukiona kitu kinatokea kutokea mwanzoni kabisa. Mfalme anaagiza kwamba watafutwe watu, alafu wakishatafutwa watu, hao watu wametolewa. Kumbuka hao watu ni watumwa, ni wageni, wako kwenye nchi ya ugenini, kama jinsi ambavyo dunia inatutambulisha sisi kwamba hapa dunia ni wageni na wapitaji, wenyeji wetu mbinguni. Natamani kuilinki, wametoka wameingia kwenye nchi nyingine. Mfalme anatoa nafasi, lakini anatafuta watu wa aina fulani, na watu waliokuwa wanatafutwa, anasema vizuri, anasema kwamba wenye werevu wa maarifa, wenye elimu, watu wasio na mawaa. Anaongelea sifa za watu ambao anawataka. Kumbe kuna wakati pia tupo kwenye ulimwengu huu, ulimwengu unafahamu kwamba tunaweza tukaleta input kwenye vitu ambavyo wanavifanya, lakini kuna aina ya watu ambao wanatafutwa ili kupewa hizo nafasi. Ukisoma unaona kuna kitu anachokiongelea. Huyu ni mfalme Nebukadreza. Na nataka nikwambie kwamba huyu mtu alikuwa, he was very bright.
Alikuwa na akili sana. Kwa hiyo anatamani kuwa na watu ambao watamsaidia kazi katika wale watumwa kwenye ufalme wake, lakini anasema watu wasio na mawaa, watu werevu, wenye elimu, wenye hekima na maarifa. Maana yake nini? Maana yake wakati mwingine ni vizuri kujipatia maarifa, ni vizuri kuwa ni mtu ambaye hauna mawaa. Anaposema watu wasio na mawaa, anamaanisha watu wenye integrity, watu wenye uadilifu. Maana yake kumbe ziko nafasi ambazo zimewekwa kwa ajili ya watu wa aina hii ambao mfalme anawataja. Ni kweli tuko duniani hapa, sio kwetu, lakini Mungu ana namna ambayo ametuweka hapa na ana kusudi. Na ukiendelea kusoma utakuja kugundua kwamba ni Mungu ndiye ambaye aliweka taifa lake kwenye mikono ya Nebukadreza. Maana yake Mungu alikuwa na kusudi fulani. Maana yake Mungu alikuwa na kusudi fulani. Ni Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu akaruhusu lile taifa likakaa kwenye mikono ya Nebukadreza. Maana yake Mungu alikuwa ana kusudi fulani. Kumbe kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu kukupeleka kwenye eneo fulani ambalo linaweza lisiwe comfortable sana kwako, lakini Mungu ana kusudi kubwa kwenye maisha yako. Na Mungu ana kusudi kubwa na neno lake. Na jana nikasema kitu kimoja, nikasema Mungu hafanyi jambo kwa sababu ni sahihi, lakini jambo lolote analolifanya Mungu linakuwa sahihi. I wish ungeidaka hiyo. Mungu hafanyi jambo kwa sababu ni sahihi, lakini kila anachokifanya Mungu kinafanyika kuwa sahihi. Kwa hiyo sijali umekaa kwenye mazingira gani, lakini kama una uhakika ni Mungu, ni mkono wa Mungu umeruhusu upite hapo mahali, hilo jambo linafanyika sahihi. Na anasema, na tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda. Anasema all things work together for good. Mambo yote inawezekana unaweza ukawa unaona kama ni uharibifu, lakini kumbe Mungu ana kusudi lake kwenye maisha yako. Hebu mwambie jirani yake, Mungu ana kusudi na maisha yangu. Sema tena, Mungu ana kusudi na maisha yangu. Sasa angalia, kuna nafasi ambazo zinatolewa, nafasi za kazi zinatolewa, nafasi za kwenda, pamoja na kwamba hao watu wako utumwani, na ni kweli wameingia utumwani kwa sababu wamemwasi Mungu, lakini ukisoma vizuri unakuja kugundua Danieli pamoja na wenzake walikuwa ni watu wa msimamo, walikuwa ni watu ambao inaonekana kutoka wako nyumbani, walikuwa ni watu ambao wanamjua Mungu. Ni kweli Mungu anaweza akaruhusu wakati mwingine uingie kwenye hali ya uharibifu, lakini wale ambao ni waaminifu kwa Mungu, bado Mungu ana namna ya kuwazungushia ukuta wa ulinzi. Bado Mungu anayo namna yake ya kuwazunguka hata kama wameingia kwenye uharibifu, lakini huko huko ndani, angalia, Mungu anatengeneza jambo. Mungu anatengeneza jambo. Wameingia mateka, lakini mfalme anasema nitafutie. Mimi wakati naona mfalme anatafuta watu, lakini mimi naona wakati wameandika mfalme anasema nitafutie, mimi naona ni Mungu anatafuta namna ya kupreserve, ya kulinda watu wake. Mimi ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, hata mahali ambapo hauko comfortable, lakini Mungu akatafute namna ya kukuzungushia ukuta wake, ya kukuzungushia wigo wake, ya kukuzungushia neema yake. Ni kweli umekaa katikati ya shida, lakini hautaishi maisha ya shida kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Yesu unayemtumikia ni mkubwa kuliko shida. Yesu uliyembeba ni mkubwa kuliko matatizo. Yesu uliyembeba ni mkubwa kuliko wafalme. Umekaa katikati ya changamoto, watu wanashangaa, unaamka unatokea upande wa pili, wanasema imekuwaje? Wakati watu wakikaa kwenye eneo hilo hakuna mtu ambaye aliwahi kutoka, lakini kwako wewe itakuwa tofauti, kwa sababu umeamua kumtumaini Bwana, kwa sababu umeamua kushika msimamo, kwa sababu umeamua kuwa ni mtu wa kutembea kwenye viwango vya kimungu. Kama anaongea na mtu ambaye anatembea na Mungu, atapiga makofi kwa ajili ya Yesu. Anasema nileteni watu. Sasa huwa nikifundisha nasema mara zote nafasi kwa ajili yako zipo, lakini unatakiwa kuwa na sifa za aina fulani. Kwa sababu kwa nini mfalme anasema nileteni watu wenye maarifa, wenye hekima, wasio na mawaa? Maana yake kwenye dunia huko inawezekana kuna nafasi zimekaliwa na watu, lakini si watu ambao wamequalify kukaa kwenye zile nafasi. Na ndio maana mfalme anasema kwamba mimi napenda sana hata kwenye taifa la Tanzania ninapoona, hata nikiangalia sasa hivi nagundua watu wanaohitajika ni watu wa tofauti na watu walioko, watu wenye hekima, watu wenye maarifa, watu wenye integrity, watu wasio na mawaa, watu ambao ndio yake itakuwa ni ndio na sio yake itakuwa ni sio. Kama dunia inakosa watu wa aina hiyo imekosa sasa hivi. Nimesema sana jana kwa habari ya karakta. Nikasema kwamba tuna watu ambao wana uwezo wa kufanya vitu vizuri, lakini mchungaji, hatuna watu ambao tunaweza ukaamini ukamwachia kitu na ukaenda. Yaani hata fundi ukimpa nyumba ya kujengea lazima ukae usimamie. Maana anaweza kaondoka na sementi.
Jamani, sio kama naongea ukweli, eh? Yes, tumefika kwenye point hakuna integrity. Mtu ameenda, yani hata 1,000, mtu yuko pale sijui manispaa, hata 1,000 anaitaka. Nimewahi kuingia kwenye ofisi fulani na naingia mpaka siku Roho Mtakatifu nafikiri alikuwa anatamani kunionyesha kitu fulani. Nimeingia kwenye ile ofisi nimeshangaa, nimeenda nimehudumiwa, nilihudumiwa vizuri. Natoka naona kuna mama ananikazia macho, ananiangalia. Ananiaga, mwanangu unaenda? Naambia ndio naenda mama. Ananiambia unaenda? Naambia ndio unaenda mama. Nikawa najiuliza, mbona ananiuliza mara nyingi unaenda? Kumbe ile unaenda huwa ina maana yake. Naona mama ananiangalia macho mazuri kweli, mwanangu unaenda baba? Nikamwambia mama naenda. Ananipungia mkono, ananiambia baba naona unaenda. Namwambia mama naenda ndio. Nashangaa huyu mama mbona amekuwa mkarimu ghafla? Kumbe kuna kitu ambacho anakitegemea. Sikiliza nikwambie, dunia imejaa watu wa aina hiyo. Ngoja nikwambie, kuna nafasi nyingi sana ambazo zimewekwa kule zinasubiri watu waadilifu. Sijui kama kuna mtu fulani ananielewa. Vijana wenzangu sikilizeni niwaambieni, kuna nafasi ambazo ni kweli inawezekana hakuna ajira kama wanavyosema, ni kweli, lakini kwako wewe itakuwepo kwa sababu qualification ulizobeba dunia haijawahi kuziona. Nasema qualification ulizobeba dunia inazihitaji sana. Dunia inahitaji watu wenye integrity kichwani, inahitaji watu wenye maarifa kichwani, inahitaji watu ambao watasema nimesimama hapa hata kama sionekani, hata kama bosi wangu hanioni, hata kama mchungaji wangu hayupo, lakini nimechagua kusimama kwa jina la Yesu Kristo. Na ninachopenda kwa habari hii, hawa Daniel pamoja na wenzake walikuwa ni vijana, hawakuwa ni wazee, walikuwa ni vijana ambao walikuwa wana sababu ya kucompromise, walikuwa wana kila sababu. Kwanza kwa sababu hawako kwenye nchi yao, huku hakuna mtu ambaye atawafuatilia, hakuna mtu ambaye atawajua, hakuna mtu ambaye anakuambia unaenda kanisani au hauendi. Lakini haijalishi aidha uwe uko kwenye sehemu ya maficho au uwe kwenye sehemu ya wazi, kama umeamua kusimama na Mungu, simama na Mungu, kwa sababu mahusiano na Mungu si mahusiano ya mtu kukuona, sio mahusiano ya kuhimizwa, ni mahusiano ya kuamua kwamba pamoja na ujana huu, pamoja na kuwa mtu wa kisasa, lakini nimeamua kwa jina la Yesu. Na mimi ninakuambia wewe leo, amua kwa jina la Yesu Kristo. Now, angalia, wanachukuliwa hao watu, wanapelekwa kule. Alafu Biblia inasema jambo moja, wanaingizwa sasa kwenye mfumo wa Kibabeli. Nisikilize vizuri, wanatolewa watu. Hao watu kumbuka, sio watu wa Babeli. Hao watu sio watu wa Babeli, lakini kwa sababu ya zile sifa, qualification walizokuwa nazo. Glory to God. Mungu atakupa nafasi, Mungu atakupa nafasi kwenye nchi ya ugenini kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakupe nafasi mahali ambapo haukustahili kwa jina la Yesu Kristo. Qualification ni zile walizobeba. Na kumbuka taifa hili lilikuwa ni taifa la Mungu. Kwa hiyo kimsingi walikuwa wanafahamika. Na hata leo akili za Wayahudi ukiziangalia unazielewa jinsi zilivyo. Na ndivyo tunavyotakiwa kuwa watu tuliookoka, kwa sababu sisi tumefanyika warithi wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Kama kwa njia ya imani manake tumeokoka, tumefanyika kuwa warithi pamoja na yeye, manake tabia zile zile za kiungu zinatakiwa kuwa ndio tabia za kwetu. Na mimi ndio maana huwa anasema haiwezekani ukawa ni Mkristo, umeokoka, umejazwa na Roho Mtakatifu, lakini hauna ubora kwenye eneo lako. No, hiyo ninakataa, ninakataa. Roho Mtakatifu anapoingia kwenye maisha yako, unapompokea Yesu, manake umeingizwa kwenye ukoo wa kimungu, na tabia ya ukoo wa kimungu ni ubora. Moja kati ya tabia ya ukoo wa kimungu ni excellence, uadilifu, integrity, ubora na uadilifu. Hizo ndio tabia za ukoo wa Yesu. Sisi ambao tumeokoka lazima tuwe watu bora, lazima tuwe watu waadilifu, lazima tuwe watu wanyenyekevu, kwa sababu ndivyo ukoo wetu ulivyo. Watu wa ukoo wa mbinguni watapiga makofi kwa ajili ya Yesu. Huo ndio ukoo wetu ulivyo. Mimi na huwa nasema, mchungaji huwa nasema ifike mahali kanisa la Yesu Kristo tuanze kufanya vitu tumaanishe kufanya. Sio kama zamani mtu anafika anasema jamani Bwana Yesu asifiwe, watu wanasikia amen, na wimbo wangu hapa nitakwenda kuimba, lakini jamani naomba msikilize tu maneno, msisikilize sauti. No, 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 no. Kama unataka kuimba, imba, sauti lazima itoke. Hawajanielewa. Kwamba jamani msisikilize sauti, sikilizeni maneno. Kama unataka tusikilize maneno basi hubiri au sema ngonjera. Kuimba waachie wenye sauti waimbe. Sio kama naongea na mtu fulani. Ukiamua kufanya jambo, fanya jambo kwa ukamilifu wake. Ukiamua kuimba, msifu Mungu kwa ukamilifu wake.
Unasema nimeamua kuwa mtumishi kwenye praise and worship team, sio unavutwa vutwa. Weka commitment kwenye lile eneo, weka commitment kwamba nimeamua na hii ni ofisi yangu, hii ni ofisi Mungu amenipa, nitakaa hapa kwa uaminifu, nitafanya kwa uzuri, nitafanya kwa ubora. Weka commitment. Umeamua kuwa ni mshirika wa kanisa, weka commitment kwa ajili ya Mungu. Hiyo ndio spirit. Unajua haya mambo yanaanzaga taratibu. Unaweza kusema nafanya tu hapa nyumbani. Ukishindwa kufanya nyumbani mwa Bwana, nyumbani kwako hautafanya. Maumivu ya kichwa huanza pole pole. Nikiwa mdogo nilikuwa nasikiaga hilo tangazo. Wanakuambia huanza pole pole, na kweli unaona kinaanza tu kuuma, kina ndi, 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 ndi. Lakini hicho ndo kinakulaza. Lazima tujifunze kuwa watu wa commitment. Lazima tujifunze kuwa watu wa ubora. Lazima tujifunze kuwa watu wa integrity. Mchungaji au kiongozi wako au bosi wako anapokukupa jukumu, anaondoka na amani, kwa sababu anajua Fred nikimwambia afanye moja litakuwa ni moja. Akisema ndio ni ndio, akisema hapana hapana. Tukifanya hivyo tutapeleka kazi ya Mungu kwa haraka sana. Lazima tutakuza ufalme wa Mungu. Now, you see hao watu, kinachotokea sasa, wanaingia kwenye mfumo. Wanapoingia kwenye mfumo, kuna jambo ambalo linatokea. Nakwambia tu sijasoma mistari ya kwanza, lakini nakupitisha ili uone jinsi ambavyo tutaenda kumaliza kule mbele. Wanaingia kwenye mifumo, lakini mfalme kuna kitu ambacho anasema. Anasema hao watu wafundishwe lugha ngeni, lugha ya Wakaldayo. Anasema wafundishwe lugha ngeni. Alafu anaposema wapewe na maarifa, yani wapewe na elimu ya kule wanakoendea. Kumbe pamoja na kwamba Mungu atakupa nafasi, lakini unatakiwa uelewe kule kwenye mifumo wana lugha yao wanayoongea. Wana lugha ya kwao wanaongea. Wanataka kuwa twist hao watu, kuwahamisha. Na lugha anaposema kwa maana lugha ni mfumo fulani wa maisha, lakini haishii hapo, anaenda mbele zaidi. Mfalme anasema akaagiza wapewe chakula cha mfalme. Ngoja nikwambie, lengo la mfalme kuwaagizia chakula alikuwa baya. Let me tell you something. Nishike vizuri. Lengo la mfalme kuwaagizia wale watu chakula halikuwa baya. Alikuwa anataka wale ili wapate afya. Lakini sio kila kitu kinacholetwa kwenye mikono yako wewe mtoto wa Mungu kitakupa afya. Alikuwa anajua nature, asili ya kwake ya kitu ambacho kimemtengeneza, asili ya kwake yeye kama Mwebrania, asili ya kwake yeye kama mtoto wa Mungu, kilichomtengeneza anakijua. Kwa hiyo anamwambia yule mkuu wa matowashi, no, mimi sitakula hichi, niruhusu nikae nifanye. Waambie wakuruhusu ufanye kwa namna ya kimungu, alafu waone matokeo. Anajua kama ingekuwa ni kile chakula wanachokula basi yeye asingekuwa na haja ya kwenda. Anajua kama ingekuwa ni aina ya lugha wanayoongea, ni aina ya mambo wanayofanya, asingepata nafasi. Lakini anajua kuna testi imekosekana, na hiyo testi ndo ana maintain. Tuna watu wengi ambao waliaminiwa lakini wakapoteza test kwa sababu walitaka kufuata mkumbo wa watu wengi.
Kwa mawasiliano zaidi kwa ajili ya ushauri ama ili kupata nakala za vitabu, audio CD, DVDs na mafundisho mengine ya Fred Msungu, tafadhali piga simu namba 0653318117. Waweza kutembelea ukurasa wa Facebook kupitia Fred D Msungu au Pure Mission TZ, Instagram Fred Msungu the Minister, email fredmsungu@gmail.com.